Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres jana amesema uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine lazima usitishwe ili kukomesha kuongezeka kwa mizozo ya chakula, mafuta na fedha duniani, ambayo inaweza kuwatumbukiza mamilioni ya watu zaidi kote ulimwenguni kwenye njaa na umaskini mwaka huu. Vifo na uharibifu lazima visitishwe, alisema Guterres. Suluhisho la kisiasa lazima litafutwe kulingana na sheria za kimataifa na hati ya Umoja Mataifa, ameongeza. Lakini hadi hilo litakapofanyika, amesema hatua ya haraka inahitajika ili kurejesha uthabiti wa chakula na masoko ya nishati duniani ili kupunguza kupanda kwa bei. Uwezo unaohitajika upatikane ili kusaidia nchi maskini na jamii kukabiliana na athari za vita hivyo. Guterres amekuwa akihusika katika juhudi za siri kujaribu kupata makubaliano ambayo yataruhusu usafirishaji wa chakula kinachozalishwa na Ukraine kupitia Bahari Nyeusi na masoko ya kimataifa yaweze kupata chakula na mbolea kutoka Russia. Makubaliano hayo ni muhimu kwa mamilioni ya watu kutoka nchi maskini, ikiwemo kusini mwa jangwa la Sahara, Guterres amesema. Lakini hakufafanua ikiwa timu yake inakaribia kufikia makubaliano hayo, kwa sababu amesema hataki kukwamisha fursa za mafanikio wakati ustawi wa mamilioni ya watu unategemea makubaliano hayo.